Hello guys, assalamu alaikum. Karibuni tena katika chaneli yangu. Leo tutaangalia jinsi ya kutengeneza ice cream laini za ladha zinazotumia bezi ya maji. Hapo tuna maji nusu lita, tuna na sukari nusu kikombe pamoja na 1/8 kikombe. Tuna na CMC, hiyo ndo CMC, ni unga mweupe kama wa cornflour lakini haupo soft, huu unachenga chenga. Tutatia kijiko kimoja lakini kisijae. Hapa tutatengeneza za ladha ya zabibu, kwa hiyo tutaweka rangi ya zambarau, tutaweka na ladha ya Vimto aina ya zabibu. Haya, acha tuanze. Utaweka CMC kijiko kimoja kisijae katika hiyo sukari, kisha utachanganya vizuri. Utachanganya vizuri, halafu utaweka pembeni kama hivyo. Halafu utachukua hayo maji nusu lita utaweka kwenye blender yako ya kusagia, kisha utaweka ladha kiasi. Kama unapenda ladha ikolee utaweka kiasi chako, maana ladha nyingine zinachelewa kukolea. Kisha utaweka na rangi kiasi. Utaweka na rangi kulingana na ladha ya ice cream unazotaka. Hapo sasa utasaga, huku unasaga huku unaweka huo mchanganyiko wa sukari. Unaendelea kusaga huku unaweka kidogo kidogo mpaka itakapomaliza yote. Hapo sasa nimemaliza mchanganyiko wangu, utakuwa kama hivyo unavyoona. Nimemaliza kusaga hapo. Hakikisha unasaga katika spidi kubwa ili mchanganyiko usagike vizuri, ile CMC isijifunge. Yaani mchanganyiko utakuwa kama hivi. Hapo sasa utamimina kwenye vikopo vya kugandishia, kwenye moldi ya kugandishia kama hivyo. Alafu sasa hapo nimemaliza, nitaweka hivyo vijiti kwa juu, kisha nitaenda kuzigandisha. Kisha sasa hapa tutatengeneza za ladha nyingine, ladha strawberry. Kama kawaida, na maji nusu lita, sukari nusu kikombe na 1/8 kikombe na CMC na rangi ya red na ladha ya strawberry. Hapo kwenye kuweka sukari utaangalia mwenyewe size ya sukari unaopenda. Kama unapenda sukari nyingi utaongeza kidogo. Hapo sasa naweka CMC kwenye hiyo sukari, kisha nachanganya vizuri. Halafu utaweka pembeni, kisha utaweka maji katika blender yako ya kusagia, halafu utaweka ladha, halafu utaweka na rangi. Hizi nitatengeneza design ya ladha ya strawberry. Hapo sasa utasaga huku unaweka ule mchanganyiko wa sukari na CMC.
Huku unaweka hapo. Sasa nimemaliza mchanganyiko wangu utakuwa kama hivi unavyouona. Nitaweka katika moldi ya kugandishia. Hapo sasa nimemaliza, nitaweka vijiti kisha nitaenda kuzigandisha usiku mzima kama hivyo unavyoona. Ice cream zangu sasa ziko tayari, nitaweka kwenye maji kama hivyo, kisha nitaizungurusha zungurusha, yani nitaichezesha chezesha hiyo moldi ili zipate kutoka. Usisahau kusubscribe please please katika chaneli yangu, kushare na wengine ili wapate kuenjoy recipe hii. Ice cream ni nzuri na ni tamu na zinavutia. Ni ice cream za ladha zinazotumia bezi ya maji, lakini ni tamu na ni nzuri kama unavyoziona. Acha sasa tuonje. Unaona zikiganda vizuri kama hivi ndo zinakuwa nzuri zaidi. Hebu tuonje. Unaona ni laini na ni tamu. Sasa hapo tutazitoa zile za ladha ya Vimto, nazo tuzione kama hivyo unavyoona hapo. Nazitoa kidogo kidogo, naweka kwenye chombo cha kuwekea. Ice cream zangu ziko tayari kama hivyo, unaona zitakuwa kama hivi, yani zimeganda na zinang'ara kama hivyo. Acha tuonje. Naona ni tamu, ni tamu kwa kweli. Asanteni kwa kuangalia video yangu, natumai mmeenjoy na mtajaribu recipe hii ya ice cream. Mpaka siku nyingine,